Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni mimi ni Mbaraka Hassan Kibwana, nipo katika kituo cha au ofisi ya Saadat TV. Hapa ndio ofisi yetu ya Saadat TV kama mnavyoona hapa ilikuwa ni baadhi ya kipindi kilikuwa kinaendelea hapa, na nadhani tuko kwenye wiki hii. Hii ni wiki ya majonzi, ni wiki ambayo tumefiwa na shekhe wetu mcha Mungu mkubwa sana sana, tena mcha Mungu wa daraja ya hali ya juu, si mwingine ni Sheikh Salum Mbaraka Ibn Bahrani au maarufu Darwesh Mti Mkavu. Huyu ni baba yetu mlezi. Tukisema baba yetu mlezi, amelea watu wengi sana, Waislamu, Wakristo mpaka na wasiokuwa na dini. Ndio kazi ambayo alikuwa amefanya, lakini tulisikitika, tulipata huzuni, japo ni kazi ya Mungu, lakini kwa mwanadamu, wanadamu hatujakamilika, ila tulipata huzuni ya masikitiko makubwa tarehe 21 majira ya alfajiri kuamkia asubuhi tulipata msiba mkubwa kama unavyoona hapa, wanachimba kaburi kwenye video hii. Video hii nadhani ni katika baadhi ya vipindi vya hapa studio. Kama unavyoona hapa kaburi linachimbwa, ni tulipata msiba mkubwa wa shekhe wetu tarehe 21 kuamkia tarehe 22. Alifia Goba, alifia Magomeni, na baada ya hapo tulikwenda kuuaga mwili pale Magomeni kwa Magomeni Mapipa kwa ajili ya safari ya kwenda Arusha. Tulipopata hii taarifa tulipata mshtuko mkubwa, hasa mimi nilihisi kama vile nimechanganyikiwa, sikuwa na raha tena, raha ilikwisha, vyote niliona kama vile basi tena havitakuwa tena. Basi sikuweza kufanya chochote, nilibakia nikiwa kimya kama kimya, sikuwa na cha kufanya. Cha msingi tulijiandaa hapa nilipokuwa, sababu sisi ofisi yetu ipo Tegeta Kibo. Tulijiandaa kutoka hapa Kibo kuelekea Magomeni. Lakini baada ya kufika Magomeni pale tulikuta watu ni wengi, watu ni wengi sana, wamejaa na uso, wamejaa na simanzi, wamejaa na simanzi. Simanzi ilikuwa ni kubwa, watu ni wengi sana, kila mtu alijitahidi kuchukua nafasi yake ya kufanya kile ambacho alichokuwa anatakiwa kufanya. Watu walijigawa, wao walikwenda kwenye idara ya maji, idara ya chakula, walifanya usafi, walipokea wageni, tulikwenda hivyo. Lakini baada ya hapo, baada ya kukamilisha maandalizi mazima ya baba yetu shekhe wetu, basi mwili ulikwenda kuswaliwa katika msikiti wa Kichangani, ni hapo Magomeni Mataa. Lakini baada hapo ile ilikuwa ni sala ya pili. Sala ya kwanza ilikuwa ni pale pale kwa mwanae ambaye ni Said Abdurazak Ibn Said Sheikh Salum bin Baraka, ndio mahali tulipoanzia kufanya sala yake ya kwanza marehemu ambaye ni shekhe wetu. Sala yake ya pili ilikwenda ikawa ni pale msikiti wa Kichangani. Basi baada hapo tena tukarudi mpaka nyumbani pale Magomeni kwa mwanae Said Sheikh Abdul Nani Abdurazak kwa ajili ya maandalizi ya msafara wa kuelekea sasa Arusha. Msafara wa kuelekea Arusha mpaka nafikia mahali watu wanaingia kwenye mabasi, wanaingia kwenye kosta hizo. Mimi kama mimi sikuwa na shilingi 10 ya kuweza kusafiri. Nikasema sawa, nilizungumza nikasema, shekhe, kweli wewe ni shekhe wetu na tuna hamu ya kuja kukusindikiza kwenye safari yako hii ya kila mtu. Sina nauli. Basi huwezi amini, ilifika saa 6 kasoro dakika 2, ina maana saa 5 dakika 58, basi nijikuta napata nauli usiku ule ule. Basi niliingia kwenye gari mimi na mwenzangu mmoja anaitwa Sheikh Abdul Qadir, tukaingia kwenye gari mpaka Arusha. Tulifika kesho yake mida saa 5 asubuhi. Baada ya kufika Arusha saa 5 asubuhi, tulichokikuta hatujawahi kukiona. Kwanza tumekuta msafara wa watu, watu ni wengi, ile sehemu ambayo ilikuwa tunapita kwa kutembea ukiwa unarusha mikono, basi tena hakuna kurusha mikono, unatembea ukiwa umeweka mikono kama vile mtu ambaye amefungwa mikono, yani unatembea ukiwa umenyoosha mikono kwa chini ili uweze kupenya mahali upite sehemu husika. Watu walikuwa ni wengi sana, walikuwa hamna hata nafasi ya kuweka kitu, hata kiatu chenyewe labda mvua viatu pa kupaweka ilikuwa hakuna, labda upate mtu mwenye begi ambalo amelibeba mgongoni, basi nampe kuhifadhia viatu, lakini la sivyo ilikuwa hakuna mahali pa kuhifadhi kitu chochote. Msiba huu ulikuwa ni mkubwa sana, msiba huu ni mkubwa sana, kwa ni msiba ambao kwa kweli sema tunauelezea hatuwezi kumaliza leo maelezo yake. Ni msiba mpana sana, na watu walivyokuwa wametoka, utafikiria hawa watu walikuwa wameambiana, bwana Sheikh sasa leo anafariki, kwa tujiandae tuende kwenye msiba wake. Utafikiria watu waliandaliwa, utafikiria watu walikuwa wamejiandaa.
kwa ajili ya huo msiba, lakini kumbe kila alopata taarifa ilimuuma na kumsikitisha. Sheikh Salim Mti Mkavu kafariki, hakuna ambaye aliweza kuamini. Watu walihisi kuwa Sheikh atakaa mpaka kiama. Hata mimi pia, yani si alivyo ameondoka, lakini da sikuwa tena na raha mimi, yani hapa nilipo najua kama basi nimebakia ni hamna lolote wala si chochote tena. Yani maisha yote ilikuwa tumempa Sheikh Salum kwa upendo, tumempa tusema Sheikh wetu tegemezi kwa kila kitu, kwa dua, kwa mawaidha mazuri, kutuelekeza maisha, wacheni hili, fanyeni hili, fanya hili, usifanye hili, vumilia, najua unasemwa, vumilia, utasemwa sana kwenye kheri, watu wanasemwa, watu kwenye kheri lazima waseme, kwa vumilia, upo sahihi, kikuwa upo sahihi usingekuwa unasemwa. Zote hizi alikuwa anatoa elimu mzee wetu mzee Sheikh Salum Mti Mkavu au Sheikh Salum Baraka ibn Mti Mkavu. Basi kwa hiyo msiba uliendelea. Endelea msiba pale Arusha. Baada ya sisi kufika Arusha tulipokewa katika masikitiko makubwa. Na sisi kama watu wa Saadat TV hatukuweza kupoteza muda, tuliingia pale kwa ajili ya kuweza kufanya masuala ya media. Tuliingiza media yetu pale ya Saadat TV, basi iliendelea kuchukua matukio mbalimbali ya msiba. Basi kwa hiyo baada ya kufika pale tulidhani hata sisi pia kuwa mwili wa marehemu shekhe wetu utazikwa pale Zawiyani, lakini haukuzikwa Zawiyani, lakini umezikwa Zawiyani pia. Kule alipokwenda kuzikwa ndio sahihi zaidi, mimi kama mimi naona, kwa sababu ile pia ni sehemu yake. Alafu isitoshe katika kwenda kumzika kule tumemzika sehemu ambayo ni sehemu ambayo sasa itakuwa ni nzuri, mtu kwenda kufanya matembezi kidogo ya kwenda kufanya hija, kumfanya dua, basi watu watatembea mpaka pale kwenda kufanya dhuru, watadhuru pale kwa nafasi. Lakini kwa pale Zawia Kuu nafasi nadhani ilikuwa imejaa, ila kwa kule ndio sasa. Kwa hiyo umati wa watu ulikuwa umejaa, umefurika sana, walifurika umati Arusha nzima, tuseme Arusha nzima, Arusha nzima, kwa waliokuwa wamesikia msiba, basi hakuna aliweza kwenda kufanya kazi ya yote. Kila mmoja alisikitika na kushangaa. Ni kweli, kwa sababu tumetembea na mwili kuanzia msikiti wa Bondeni, kutoka msikiti wa Bondeni mpaka Ngusero, tumetembea zaidi ya masaa 3. Lakini jeneza, maajabu yake, jeneza alikubebwa na gari, na magari yalikuwa yako mbele, palikuwa na ambulance ziko mbele kama mbili, palikuwa na gari la polisi, lingine ni cruiser, lakini kwa pickup ziko mbele. Gari zilikuwa ni nyingi, lakini hakuna mtu alikuwa na wazo kuwa shekhe apakiwa kwenye gari. Kila mtu alikuwa na hamu kugusa lile jeneza, hata kitambaa kwa umbali. Basi tuliondoka na msafara mpaka mazikoni. Fika mazikoni, nadhani hapo habari ilikuwa ni kubwa. Habari ilikuwa ni kubwa kwa sababu shekhe alizikiwa ndani ya chumba maalum ambaye ndio sehemu yake na chumba chake hicho, itakuwa tunakwenda pale, utafungua mlango, kwenda pale utafanya dhuru, utafanya dua shekhe, basi utafunga mlango, utaondoka. Kwa watu walikuwa ni wengi sana sana, kuna wengine mpaka hawakuweza kushuhudia shekhe wao wapi amezikwa, ilibidi wengine waje kesho warudi waje waone alipozikwa. Kuna wengine mpaka leo bado wapo pale kwenye kaburi kwa ajili ya mahaba ya shekhe wetu, sababu shekhe wetu alikaa kuelekeza kila mtu jinsi Mungu anavyotaka na jinsi mtume anavyotaka na jinsi gani utaishi duniani, jinsi gani utaishi na serikali na chama. Shekhe alitufundisha mbinu nyingi za maisha. Kwanza, serikali jinsi gani inataka wewe kama vile mcha Mungu, muumini wa tarika, unatakiwa uishi vipi na serikali, uishi vipi na wenzako, uishi vipi na dini yako, uishi vipi na mambo ambayo yamekuzunguka. Yote shekhe alikuwa anatolea mfano, alikuwa anatolea elimu kwa waumini wake ambaye ni muridi wake. Basi kwa hiyo kwa hapo baada ya hapo sasa mazishi yalipomalizika pale, mazishi yalimalizika mida ya saa 1 ya jioni ambaye ni tarehe 22. Basi baada ya hapo watu kuna waliosambaratika kurudi makwao, kuna waliobaki mpaka kesho yake, mpaka kesho yake, mpaka leo bado watu wako pale wanaomboleza. Kwa hiyo kwa kweli ulikuwa ni msiba mkubwa, msiba wenye kuweza kusikitika na kusikitisha sana kwa kila mtu ambaye alikuwa anamfahamu Sheikh Salum. Basi pengo hili lilikuwa kweli kwetu ni kubwa. Kuliziba hili pengo kiharaka haraka itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu kwa sababu sisi tunajuana, sisi tushakuwa pamoja miaka mingi. Kwanza Mwenyezi ile hapo Sheikh alikuwa na kazi yote. Cha kwanza alikuwa anategemea ucha Mungu. Na ucha Mungu Mwenyezi Mungu alikubali ucha Mungu wake kwa sababu alikuwa anataka anachokihitaji, mpaka vingine hata vihitaji vinamfuata mahali alipo kwa sababu ya ucha Mungu wake. Sasa tukiangalia sisi kama sisi hatumuoni ambaye ana daraja ile ya Sheikh. Kwa hiyo kwa kweli tusifiche, tutayumba kipindi hiki, tutayumba kutokewa na mcha Mungu mkubwa kama huyu, lazima tuyumbe kwa sababu bado tumeachwa sisi, bado ni watoto, bado ilikuwa bado hatujafahamu nini kinachotakiwa kwenda au nini kinatakiwa kisiende. Kwa kweli mpaka hapo tutayumba, hatuwezi tukawa sawa. Kwa sababu mtu akasema tutakuwa tuko sawa, hapana, huyu atakuwa hajui maana au hajui ameondokewa na nani. Kwa upande huo tutayumba.
Na kama itakuwa Mungu ataleta kheri, basi atamleta mwenye kuweza kuja kukava ile nafasi, lakini sidhani kama atapatikana mwenye kukava kama yeye, hatapatikana kukava kama yeye, sijui, labda Allah mwenyewe atajua jinsi gani atakavyompitisha mja wa kuja kukava nafasi hiyo. Lakini msiba huu ni mkubwa. Shekhe ametuacha, kila mtu alomwacha amemwacha na mbinu. Sidhani kama kuna mtu ambaye anatakiwa alalamike shekhe alimwacha vibaya, labda mke wake na familia, lakini kwa wale ambao walikuwa na wanafunzi wake shekhe, waliomuelewa shekhe, hakuna ambaye hajaachiwa mbinu. Kila mtu ameachiwa mbinu ya kuishi maisha na wenzake, ya kuishi maisha ya kutafuta njia za halali za riziki, ya kuishi maisha ya kutafuta uchamungu, ya kuishi maisha ya kutafuta daraja ya uchamungu, ya kuishi maisha ya kutafuta vitu ambavyo vinakuwa ni halali, ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu. Sheikh kila elimu ametoa kwa waja wake, na nadhani inshallah kwa hayo sisi tulifaidika pakubwa. Hakuna ambaye muridi hajafaidika kwa Sheikh wake Sheikh Salim Mti Mkavu, kila mtu alipewa chake. Nadhani sasa huu ni wakati wa kutumia akili, mawazo, ili kuweza kujua jambo gani ambalo halitakiwi kwa sasa liweko pembeni, jambo gani ambalo linatakiwa liweko katikati, ili tuweze kutengeneza tarika yetu kwa upana na ufasaha zaidi. Na nadhani viongozi wapo, wale wa zamani wapo na bado wataendelea kuwepo. Cha msingi ni wao kama wao sasa kujua majukumu ambayo wameachiwa ni yapi, majukumu yaendelee kupamba moto, majukumu yaendelee kuwa mazuri. Kama ilikuwa kuna mahali watu wanafanya ulegevu ulegevu kwa sababu ya uongozi, si uongozi mfano nini, basi watu wanatakiwa wasimamishe uongozi hivi sasa, watu wawe kwenye njia ambazo ni sahihi, waweze kurudi katika sehemu ambayo ni sahihi. Tusiende sehemu ambayo shekhe hajatuweka, turudi sehemu ambayo shekhe ametuacha, tuwepo pale pale mahali shekhe ametuacha, ila tuendelee kuwaza mipango mingine mibunifu, mipango mingine yenye ubunifu zaidi, ili kuweza kuitanua tarika yetu. Hili nadhani mimi ndo wazo langu kubwa kwa ndugu zangu ambao tumeacha pamoja, ambao tumeachiwa ili jambo ambalo la tarika ambalo tunalo mbele ya macho yetu sasa. Katika upande wa karama zake shekhe, karama zake ni nyingi. Kwa upande wangu mimi kama mimi mpaka hapa nilipokuwa nimefikia kuiona hii media ambayo mmeona hapa, hii media ya Saadat TV. Saadat TV kama mnavyoona media hii, si kwamba labda nilikurupuka kusema. Kama mnavyoona hizi ni picha za mabwana wakubwa, pia ziko juu zinaonekana hizi. Hizi ni picha za mabwana wakubwa. Ndio sababu kwa Saadat TV, neno Saadat TV ni yeye mwenyewe, jina alitoa yeye mwenyewe akiwa hai. Jina ile alilitolea Mbweni kwa Saidi na Sheikh Abdurazak mtoto wake, kuna siku alikuwa pale, basi alizungumza maneno haya, bana Darwesh, naam Sheikh, fanya ufanyavyo bana, fanya ufanyavyo upate mfungue vyombo vya habari tena mtangaze tarika yetu kweli kweli. Haya ni maneno yake alizungumza, tukamwambia sawa Sheikh, tuyafanyie kazi kama unavyoona sahihi. Hii katika moja ya neema ya Sheikh alizungumza yeye, basi kwa sababu akaita Saadat TV. Saadat TV ni jina miongoni mwa alitoa yeye jina kama yeye kama yeye. Pili, hatukuishia hapo, na markazi pia ambayo ninayo, japo wengi wanakuwa wanashangaa labda nilikuwa niko mwenyewe mwenyewe mimi. Hapana, sijawahi fanya kitu bila kumuuliza shekhe, na huwa yeye anatoa mawazo, usifanye fanya. Basi bana, kama unataka kufungua markazi basi itaitwa Almarkaz Swalihina. Hili ni jina pia alilotoa yeye Sheikh Salum Mti Mkavu, na alizungumza na akasema watakuja watu wengi kweli kweli, watakuja watu chungu nzima, watapamba hilo jambo, wazungu, Waarabu, Afrika. Madamu kikubwa mche Mwenyezi Mungu kweli kweli. Haya ndio maneno yetu mzee wetu, na mpaka hapo kwenye maneno haya yanatimia kweli. Tumeweza kufungua media hii kama mnavyoona inaitwa Saadat TV. Pia tumeweza kufungua Markaz Swalihina Islamic Foundation, hapa tushaisajili tayari. Na pia msiwache kulea watoto yatima, watoto wanateseka kweli kweli, watoto wako wasiojiweza, wazazi msaidie watu. Pia maneno yake haya aliyazungumza, na inshallah jambo hili lote limeshakamilika tayari. Markaz tunayo, tushafungua muda mrefu na tushasajili foundation, inaitwa Foundation Al Markaz Swalihina Islamic Foundation, sanduku la posta 2027 Namanga Tegeta Namanga Juu. Hii tushafanya tayari, na kweli tuna vijana tunalea vijana watoto yatima, tuna markazi ya watoto wanasoma madrasa, watoto ambao wasiojiweza na hata wazee pia wasiojiweza, wazee ambao wana matatizo ya kimaisha, huwa tunatoa kwenda kuwasaidia. Hapa sisi tunapokea na kutoa, tunaletewa vitu tunachukua, tunakwenda kuwapa watu waliokuwa na uhitaji. Kuna watu wana uhitaji wa magodoro, kula yao, mavazi, hospitali, wako wanaugua na maradhi. Huwa kama Al-Markaz Swalihina Islamic Foundation huwa tunakwenda kuwapa kile ambacho tumepata Basi inshallah anatuombea dua japo ni kwa uchache, na siku zinazidi kwenda. Haya ndo maneno ya shekhe ambaye mpaka sasa ni tumeweza kuyafanyia kazi. Ni mambo mawili: media kama unavyoona ya Saadat TV na Markaz kama unaona Al Markaz Islamic Foundation, Al Markaz Swalihina Islamic Foundation. Hivi vyote ni mipango yake mwenyewe shekhe kwetu sisi, na tumefanya jambo ambalo alikuwa anataka yeye, ndio sababu limeweza kufikia hapa mahali tulipo, na hapa ni pachache. Inshallah tunakwenda.
Angaza maisha na Saadati TV.